About Bongo TV.
Labda kuna muda mzuri ambao ulipata nafasi ya kuisikiliza Timeless ya kwake Davido. Hii ni albamu mpya ambayo ameiachia Machi 31, 2023. Karibu sana, hii ni About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Kuna kitu ambacho Davido amelalamika kwamba albamu yake ya mwisho kabla ya kuachia Timeless, yani albamu yake ya tatu ambayo ilikuwa inaitwa A Better Time, haikumlipa kama vile ambavyo alikuwa anahitaji yeye. Karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, bonyeza hapo chini alama imeandikwa subscribe. Ukishabonyeza hiyo, bonyeza na alama ya kengele ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Bwana Davido ni kama hakuridhika na mauzo ya albamu yake iliyopita A Better Time, licha ya kuweka kiasi kikubwa cha pesa ambacho amekitaja kuwa ni US dola milioni 2, ni zaidi ya bilioni 4.6. Kuna moja kati ya mahojiano ambayo alifanya na Ebro, Davido amesema albamu yake mpya ambayo ni Timeless ametumia kiasi cha US dola 300,000, ni zaidi ya shilingi milioni 700 ambazo ilirudi ndani ya siku tatu tu zaidi ya albamu hiyo kuingia sokoni. Yaani pale ambapo ameachia Timeless ndani ya siku tatu tu alifanikiwa kulipa hela yake US dola 300,000 sawa na milioni 700. Lakini pale ambapo aliachia A Better Time albamu ya tatu, anasema kwamba haikumlipa, ambapo alitumia US dola milioni 2 sawa na shilingi bilioni 4.6 za Kitanzania. Hiyo ni interview ambayo amefanya kupitia Ebro. Ebro ni mtangazaji ambaye amefanya naye interview hiyo, nitakuwekea hapo usikie namna ambavyo Davido alikuwa akisema. Timeless ni albamu ya 4 ya mwimbaji Davido iliyotolewa mnamo Machi 31 mwaka 2023 kupitia Davido Music Worldwide, ambako alishirikiana na Columbia Records na Sony Music Entertainment. Kimsingi, rekodi ya mapiano albamu ilichunguza mtindo mwingine ya kimuziki kama vile dancehall, raga, konto, high life na afropop. Hiyo ni ufafanuzi kidogo kuhusiana na albamu hiyo ya Timeless ambayo imeendelea kufanya vizuri kupitia digital platform tofauti tofauti. Tunafahamu ya kwamba Davido huwaga akiachiaga album zinakwenda viral sana. Sasa haya ni maneno ambayo amesema yeye kwamba albamu yake ya A Better Time haikumlipa kama ambavyo albamu ya Timeless imemlipa. Ndani ya siku tatu tu dola 300,000 alizirudisha, ambayo sawa na milioni 700, lakini albamu ya A Better Time alitumia US dola milioni 2 lakini haikumlipa, ni sawa na bilioni 4.6. Wewe una ushauri gani kupitia haya ambayo amesema Davido na kuwekea kipande cha interview ambayo alikuwa anaongea kuhusu hivyo ambavyo amesema hapa? Endelea kufuatilia About Bongo TV, subscribe kama ni mara yako ya kwanza. Pia unaungana na mimi, bonyeza hapo chini alama imeandikwa subscribe, bonyeza na alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi.
Stepping back and, you know what I'm saying, with this album, like with the last album, I spent so much on just nonsense. You know what I'm saying? With the not only the features, just trying to shoot videos, trying to get something cleared. You know what I'm saying? Like my last album, I probably spent, I tell you, I probably spent $2 million. That's what everything, this, you know what I'm saying? I even spent 300K on this album.
Wow.
And I made more already, you know what I'm saying, in 3 days. You know what I'm saying? So it just shows me the level of where African music is going to. But I'll tell you this, everything is changing. Things change, even with what you guys do, everything changes. Now we have things like Twitch.
Yeah.
You know what I'm saying? So even with us, stepping back and, you know what I'm saying, with this album, like with the last album, I spent so much on just nonsense. You know what I'm saying? With the not only the features, just trying to shoot videos, trying to get something cleared. You know what I'm saying? Like my last album, I probably spent, I tell you, I probably spent $2 million. That's what everything, this, you know what I'm saying? I even spent 300K on this album.
Wow.
And I made more already, you know what I'm saying, in 3 days. You know what I'm saying? So it just shows me the level of where African music is going to. But I'll tell you this, everything is changing. Things change, even with what you guys do, everything changes. Now we have things like Twitch.
Yeah.
You know what I'm saying? So even with us, stepping back and, you know what I'm saying, with this album, like with the last album, I spent so much on just nonsense. You know what I'm saying? With the not only the features, just trying to shoot videos, trying to get something cleared. You know what I'm saying? Like my last album, I probably spent, I tell you, I probably spent $2 million. That's what me stepping back and, you know what I'm saying, with this album, like with the last album, I spent so much on just nonsense. You know what I'm saying? With the not only the features, just trying to shoot videos, trying to get something cleared. You know what I'm saying? Like my last album, I probably spent, I tell you, I probably spent $2 million. That's what everything, this, you know what I'm saying? I even spent 300K on this album.
Wow.
And I made more already, you know what I'm saying, in 3 days.
You know what I'm saying? So it just shows me the level of where African music is going to. But I'll tell you this, everything is changing. Things change. Even with what you guys do, everything changes. Now we have things like Twitch. You know what I'm saying? So even with us.
About Bongo TV.